Mambo vipi?
Fresh kabisa, wa afya.
Kabisa. Mzima. Bwana, nasikia umetiwa chachando vipi? Mbona sioni hiyo chachando yenyewe?
Wewe ukitaka nitakuonyesha.
Kama ipi?
Kama hivyo.
Example.
Nikitaka nikuchambe, nikudunde.
Chamba sana wenzako.
Hatari.
Nasikia bwana wewe haupoi, kuna rafiki yako gani sijui hapa. Juzi juzi nasikia umetoka kumchamba. Ilikuwaje?
Kaniuzi.
Uzi nini tena?
Yeah, ana tabia mbaya, anachukua mabwana za watu.
Chukua bwana wako.
Yes.
Na kwa nini sasa achukue bwana wako?
Ah, yule ni malaya wetu, tushamzoea tayari.
Malaya wa mtaa. Bwana, nasikia mwenyewe unachukua bwana waume za watu, hii imekaeje?
Ukiona hivyo, alokuwa naye kamshinda akanifuata mimi.
Dogo janja afu unachukua mijibaba vipi tena?
Kawaida.
Kawaida. Yaani kawaida yako kabisa kuchukua wanaume wakubwa.
Ningewa nilijibaba ningeliona sio size yangu, si ningemkubali.
Ukiona mtu wote kakutongoza, we baba, we nani, we fresh.
Kabisa.
Nini sasa kabisa?
Mchai pesa.
Wewe pesa. Wewe pesa ndio umeweka mbele yani.
Kabisa, bila pesa maisha hayo utaenda.
Mtu sasa hapa anakuja, anataka ukate kiganja chako, ana hela, wewe fresh.
Ah, kwa hiyo sikubali, ataniharibia umbile langu.
Naenda nasikia.
Kabisa.
Naenda. Wapi unajua unaenda?
Kote kote.
Kote kote. Mpalange.
Kabisa.
Kama unaniongopea sasa.
Sikuongopei, serious.
Unaenda kwa Mpalange. Kweli?
Kabisa.
Ilikuwaje sasa mpaka ukaanza kwenda huko?
Maamuzi ya mtu.
Maamuzi. Kwa maamuzi yako alikutuma bwana niende tu kwa Mpalange poa.
Kama nilivyoanza kwengine na hivyo nilianza hivyo hivyo.
Wa kwanza ni ile first. Ilikuwaje kuwaje?
Ilikuwa ni ngumu lakini niliweza.
Ngumu lakini uliweza. Ilikuwa ni bwana wako ama tu kisa alikuwa na pesa?
Ni bwanangu.
Bwana wako.
Yes.
Sasa ilikuwaje mpaka mkafanya hivyo wakati mnajua kwamba sio kitendo kizuri?
Kwangu niliona kizuri na tulijaribu tukakubaliana pia.
Wote mliona kasafi. Nini kilichowapelekea sana mpaka mkafanya hivyo yani?
Tulijaribu wenyewe tukapendezewa tukaanza.
Sasa hivi fresh. Kutokea mwanaume yoyote anataka kwenda na wewe poa tu.
Kabisa. Tunaenda.
Chagui rangi, kabila, mrefu, mfupi.
Kama Tanzania hivyo kwa ichagui na sisi hivyo hivyo.
Chagui kabisa. Sasa wewe kwa sasa hivi una bwana wangapi yani?
Ah, kwa idadi yani siwezi kuhesabu. Ni wengi mno.
Unaishi nao vipi?
Naishi nao kama plate number. Kuna namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 10. Hivyo hivyo.
Sasa haijawahi kutokea kwamba bwana wako akakufumania na mwanaume mwingine?
Sijawahi kufumaniwa.
Haijawahi.
Yes.
Unaishi nao vipi afumanie wewe?
Naishi nao kama ninavyoishi na wengine.
Inabidi uwafundishe bwana na watu wengine wajifunze kutoka kwako.
Uzembe wako ndio utakuponza ufumaniwe.
Kweli.
Kabisa.
Uzembe upi sasa?
Unaweza siku moja uweze ukapanga na watu wawili kwa kweli. Unaweza ukatofautisha ili mambo yaende sawa.
Wewe kwa siku unaweza ukaenda na wanaume wangapi?
Wawili, watatu, wanne, sijali.
Unaenda nao?
Kabisa.
Unaenda nao vipi wanaume watatu wanne?
Tunaenda kama saa, kama kawa.
Hauchoki?
Katika mapenzi hamnaga kuchokana huko.
Kwa siku wewe unaweza ukafanya mapenzi na wanaume wangapi? Yaani 6, 7, 8.
Kwa siku nitaweza kuwapata ndio nitaenda nao. Kabisa.
Kwaje sasa siku bwana ukajichanganya ukaingia miziki sio?
Hamna nitaingia mapenzi yangu na ishe kumbe nishaingia naye. Kabisa.
Kutokea kwamba umeingia miziki ambayo wewe huiwezi kabisa.
Sijawahi kutokea.
Kutokea. Yote ambayo mbele yako inakuja sawa.
Kabisa.
Kama unatuongopea dada.
Sikuongopei, ni serious.
Ni changamoto gani ambayo unapitia kwenye mambo haya ya kwenye mahusiano na mambo mengine? Hutokuja kusahau mpaka leo.
Ni changamoto ni nyingi. Unaweza ukamfumania bwana wako, roho ikauma, lakini sio sana, unaona ni boya.
Wapo wengi.
Fanyia sasa bwana wako kitu gani ambacho utamfanya?
Mimi sitamfanya mwanaume. Nitamfanya ni mwanamke.
Kwa nini?
Nitamcharaza, nitamfanya kitu mbaya mno. Tukampiga, tukamchapa, tukamchamba, tukamtembeza uchi mkulanga mzima.
Sasa kitendo hicho shehe kumfanyia mtu,
Tunaweza. Yaani sio mimi peke yangu, tunaweza na wenzangu pia.
maana mpo wengi tena. Kivipi sasa, yani mna kundi lenu ama?
Kuna kundi pia. Watoto wamekausha mikali.
Sasa hivi naona mna makundi mengi mengi.
Yaani hilo kundi tulikuwa tukiwa tukisoma, tunakutana pamoja mpaka tulivyomaliza tukaungana.
Hivi mnafanya vitendo hivi. Wenu wanawachukulia
Kusema ukweli kwetu hatuwezi kujichafulia jina. Tuko mbali kwa Mwanza, Msembe huko. Jana tunaenda Mnyama.
kwa kwamba mnataka
Huwa hatujawahi. Hatujawahi.
sana.
Ala. Huwa natumia na alikiba. Yes. Hata mimi
Wewe ndio wako kwanza mshapata mkubwa.
saizi wakati naweza nikajaribu.
Ngapi mnaweza?
Bia hata 15 naweza nika.
15.
Yes.
Kreti.
Kawaida. Yes.
Unafanya issue gani hapa Mkulanga?
Sina issue yote ninayofanya.
Tokea bwana, kuna mwanaume kaja hapa anataka kuoe. Labda mimi nataka nikuoe bwana.
Kwa umri huu siwezi nikaolewa.
Nini sasa usiolewe? Mbona vitendo ambavyo unafanya ni vya kikubwa sasa?
Hiyo ni kawaida na kila mtu anaweza kufanya.
Sasa hutaki kuolewa wewe?
Ni bado mdogo.
Mdogo.
Yes.
Miaka mingapi?
Na miaka 16.
16.
Yes.
Sasa vitendo vyako vinaonekana vya kikubwa.
Ni vitendo vya kawaida. Hata mtoto mwenye umri 12 anaweza akafanya. Yes.
Mimi nimehisi kama kuna kitu ambacho wewe kimekupelekea mpaka wakafanya hivi. Kitu gani?
Hamna kitu. Ni maamuzi ya mtu, unaweza hata wewe pia ukaamua.
Sasa hivi nifanye vitendo hivi. Hilo kundi lenu isha kutokea kwamba kuna mwenzenu mmoja labda kafanyiwa kitendo cha kinyama ambacho hamkulizika nacho wewe.
Ishawahi kutokea kufanyiwa mwenzetu kitendo cha unyama.
Fanya nini?
Hatuwezi tumfanye kitu, huwa tunamtoa kwenye kundi.
Kundi yani anatoka.
Yes.
Sasa kapata changamoto afu mnatoka kwenye kundi inakuwaje?
Ni upuuzi wake na ujinga aliofanya.
Kutokea labda katika kundi lenu mwenzenu kaingiliwa na ume zaidi ya mmoja hivi. Mimi sijui anaita mtungo sijui.
Haijawahi kutokea.
Kutokea.
Yes.
Kwa wewe ikitokea hicho kitu
Na iweza ikatokea kwangu.
ikatokea.
Ndio.
Kwa nini sasa isitokee kati wewe unalewa, mwanamke akilewa ina maana chochote kinaweza kikamkuta.
Nikilewa huwa na akili yangu ipo timamu. Na haiwezi kutokea hivyo, najiamini pia.
Unaweza ukaacha pombe kwa sasa hivi.
Naweza. Naweza kabisa kuacha.
Mfano leo bwana nakwambia bwana acha bwana.
Kwa leo huwa naangalia na siku za kunywa pia.
Nataka uache kabisa yani usije ukanywa tena.
Haiwezekani.
Kwa nini sasa isiwe
Iko ni kimekuwa kama kiburudisho changu.
kama kiburudisho chako?
Ndio.
Mbona unaonekana starehe zako ni za kubwa afu wewe mwenyewe kama mtoto hivi?
Mimi sio mtoto.